Weekend hii msanii mpya wa Konde Music Worldwide, CountryBoy, unaweza kumuita Country Wizzy na kuna wengine wanamuita Father wa new generation ya rap, ameachia intro yake kutoka kwenye EP ambayo anaita The Father EP. EP ambayo aliizindua kwa mara ya kwanza siku ya Ijumaa kwenye usiku wake maalum kabisa ambao uliandaliwa baada tu ya kutambulishwa kama msanii mpya wa Konde Music Worldwide. Of course ilifanyika pale kwenye ofisi za Konde Gang, Konde Gang HQ. Na unakumbuka sisi wenyewe tulikuwa pale kukuletea kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Ulikuwa ni usiku fulani hivi mzuri sana. Matukio mengi yalitokea, ukiacha CountryBoy kulikuwa kuna wasanii wenzake wapya ambao nao wametambulishwa kwa pamoja. Hapa namzungumzia Chidi pamoja na Kili ambao walikuwa ni memba wa Kings Music, au sio? Sasa ameachia intro ambayo ipo kwenye EP yake, EP ambayo ina ngoma 6. And of course utaratibu wa kuachia intro sio mpya kwa sababu tumeshuhudia vile vile wasanii wengi wamekuwa wakifanya hivyo, au vipi? Na EP yake by the way ina ngoma 6. Kwa hiyo ukijumlisha na intro unapata ngoma 7. By the way intro huwa haihesabiki ama huwa haiingizwi kama ni ngoma ambayo ipo kwenye list ya ngoma ambazo zinaunda album ama EP. Ngoma namba 1 inaitwa Bado ambayo amemshirikisha Saishai. Kuna ngoma namba 2 ambayo inaitwa Money. Kuna ngoma namba 3 ambayo inaitwa Badi akimshirikisha Scales. Ngoma namba 4 inaitwa Kaka Arudi na ngoma namba 5 inaitwa Baba. Ngoma namba 6 inaitwa Fa akiwa amemshirikisha Harmonize, au sio? So intro imetoka audio na video, na nimpongeze CountryBoy kwa kile ambacho amekifanya humu ndani, kwa sababu ukisikiliza na kutazama intro hii utaelewa kwamba kikubwa ambacho amechana humu ndani ni kuhusiana na yeye kupata deal la kuwa signed na Konde Music Worldwide, kwa sababu kwenye video anaonekana Harmonize, CountryBoy pamoja na jamaa mwingine ambaye ni kama dalali amecheza nafasi hiyo, na dalali huyu anafanya makubaliano yakamilike ama dili likamilike la CountryBoy kujiunga na Konde Music Worldwide, ndio ambavyo wameplay kwenye hii video. Na kuna sehemu Harmonize akawa anamsikiliza Country kama anachana hivi, alafu akamwambia bwana, hebu kama rudia hivi, hebu nipe verse nyingine. Hapo ndo CountryBoy anakuja kuchana verse ya pili. So asilimia kubwa kile ambacho Country amekifanya kwenye intro ni kuhusiana na safari yake ya kupata dili la kuwa chini ya lebo ya Konde Music Worldwide. Na baada tu ya Harmonize kuridhika kwenye hii video, unaona anaamua kumvalisha chain ya Konde Gang CountryBoy, akimaanisha ama akiashiria kwamba wewe ni memba mpya na karibu kwenye lebo, nimekukubali. Of course unaelewa kwa uwezo wa CountryBoy, sio swala tena la kuanza kujadili kuhusiana na talent yake. Ni mtu ambaye amesha prove hilo kwa kufanya mengi makubwa kwenye industry. Unakumbuka kuna kipindi alipotea akarudi, na alivyorudi ni kama alikuwa amewashiwa green light, ikawa ni moja kwa moja hiyo, hajaweza tena kusimama ama kustop. Amekuwa akitoa ngoma kali back to back. And of course kwa Harmonize vile vile kuamua kumchukua ni kama ameongeza nguvu nyingine, kwa sababu huyu ni msanii ambaye pengine Harmonize hatohitaji nguvu ya kumuintroduce kwenye industry. Ni msanii ambaye anafahamika na ameshafanya mengi makubwa. Sasa kikubwa ambacho nimekugundua kwenye intro hii, mbali na kwamba Country ameweza kuzungumza ama kuelezea kuhusiana na safari yake ya kupata dili chini ya Konde Music Worldwide, nimegundua kwamba Country ana talent nyingine, na hii talent by the way sijaigundua tu kupitia intro, ilianza siku ya Ijumaa kwenye usiku wa Father, the Father's Night, ambapo kuna muda CountryBoy alikuwa wamekuja pale mbele wamepanda jukwani na Harmonize. So Harmonize akawa anazungumza, alafu Country akaanza kumtania hivi, anamtania Harmonize kwa kumuimbia wimbo wake ule wa Bedroom, na akawa anaimba kwa lafudhi ya Kihindi. Sasa lafudhi hiyo imekuja kusikika vile vile kwenye intro hii. Ameifanya nadhani Country mwenyewe kwenye audio, kwa sababu nasema hivyo kutokana na kile ambacho alinionyesha ama alituonyesha pale Konde Gang HQ siku ya Ijumaa, wakati yeye mwenyewe ambapo alikuwa akiimba live sasa ile Bedroom kwa lafudhi ya Kihindi. So nadhani hata hii sauti ya Kihindi ambayo imesikika kwenye intro yake atakuwa ameifanya yeye mwenyewe, ila tu kwenye video ndo akamweka jamaa mwingine. Ni talent ambayo mimi binafsi nilikuwa siifahamu, na naweza kusema pengine watu wengi pia walikuwa hawajui, wameweza kufahamu baada tu ya Country kuonesha siku ya Ijumaa, lakini kwenye ngoma yake pia ama kwenye intro hii tumeweza kuona hilo. So you can tell kwamba Country ni rapper ambaye ana talents nyingi sana, na Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anamkubali sana CountryBoy. Anasema ni jamaa ambaye ana swag, mbali na unyama wake kwenye kutengeneza ngoma kali, kuswitch na nini, ana hizo swags ambazo Harmonize zimemvutia sana. So kwa kumweka kwenye lebo yake anaamini kwamba ameongeza kitu, au vipi? Lakini pia nimpongeze Askana kwa unyama ambao ameufanya kwenye intro hii. Kama hujaitazama video hii, Na kuomba kaiangalie tu, alafu nadhani utapata mengi sana ya kuzungumza. Ni video moja kali sana. Askana kaua sana humo ndani. Na kwa kweli you can tell kwamba tuna directors wengi wazuri sana kutoka hapa nchini sasa hivi. Ule ukiritimba kwenda nje, sijui kuamini directors wa nje umefutika kabisa na hayo mambo hayapo. So haya mambo makubwa ambayo yanafanywa na Askana pamoja na directors wengine yanaleta picha ama yanaleta tafsiri nzuri kwa future ya game yetu kwenye upande huu wa music videos. Lakini pia nimesikiliza ngoma zote ambazo zipo kwenye EP ya CountryBoy, The Father EP, ambayo itatoka mwishoni mwa mwezi huu wa 9. Ni EP moja nzito sana, heavy kweli kweli, kwa sababu ngoma zote ni kali. Mimi nimemsikia akiziimba live pale Konde Gang HQ kwenye usiku wake, na hata wewe pia naamini utakuwa umezisikia kwa sababu nilikuwekea hiyo video hapa, ukamwona akiimba live. Ni ngoma kali sana, ingawa hakuimba zote, alikuwa anapiga tu nusu nusu, ila tu kwa kile ambacho mimi binafsi nimekisikia nakubali kwamba EP yake itakuwa ni EP kali sana. Na kwa kweli kwa nilichokisikia kwenye EP yake kimefanya nielewe njaa kubwa ambayo jamaa nayo kuhakikisha kwamba anafanya mabalaa makubwa kwenye game yake. And of course naamini hata wewe pia utakapopata nafasi ya kuzisikiliza ngoma zote wakati zimeshatoka sasa za EP, utakuwa na mengi sana ya kuzungumza. Na kama utahitaji kuitazama intro yake ameiweka kwenye YouTube channel yake, so unaweza ukaenda kuangalia na pengine utakuwa na mengi sana ya kuzungumza kwa kile ambacho utakiona. Lakini pia nakumbuka kwenye usiku wake ulihudhuriwa na mbali na marafiki zake, familia yake yote ilikuwa pale. Mama yake nilizungumza naye, dada zake wawili, kuna kaka yake vile vile babu wa kitaa ambaye huyo yeye alikuwa muda mrefu, ameanza kufanya hii game kitambo kabla ya CountryBoy, ingawa sasa hivi amekuwa ni mtangazaji tu, muziki kidogo kaacha. So familia nzima ilikuwa pale kushow love, na nakumbuka mama yake aliniambia kwamba yeye hajawahi kuhudhuria show yoyote ile ya CountryBoy, ile ni show yake ya kwanza. Kwa hiyo unaona the way ambavyo familia ina backup jamaa na kumpa nguvu zote. That's why nasema naiona kabisa njaa ya CountryBoy ukizingatia na ukubwa wa talent yake ikiwa inaonekana waziwazi katika kutaka kufanya mambo makubwa kwenye industry, especially kwenye upande huu wa hip hop, au vipi? Naamini umeona mengi sana kuhusiana na CountryBoy. Nataka leo uniambie hapo kwenye sehemu ya comment. Kwanza kama umetazama intro niambie una nini cha kusema, lakini lingine niambie unaizungumziaje safari ya CountryBoy ambayo ameianza rasmi chini ya Konde Music Worldwide. Lakini kama ulipata nafasi vile vile ya kutazama video ambayo tulikuwekea hapa ya CountryBoy akitumbuiza live ngoma zote za EP, niambie una mtazamo gani, umezionaje? Share hapo mtazamo wako, alafu subscribe kama bado hujafanya hivyo kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.